Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Zangu wapendwa, popote pale ulipo ulimwenguni, endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharifu Majini International, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Sheikh Sharifu Majini, ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo tiba za kisunna, lakini tiba za majini, tiba za uchawi, tiba za vifungo na kujifundisha dawa mbalimbali ambazo wanadamu zimekuwa zikiwasumbua. Katika mada ambazo nimetoa ndani ya nchi na nje ya nchi, nimekuwa nikipigiwa simu nyingi sana, haswa kwa kina mama mbalimbali ambao wamekuwa wakiteseka na maumivu makali wakati wa hedhi, maumivu makali wakati wa hedhi na kutoka damu kuliko kawaida wakati wa hedhi. Leo nataka tutulie vizuri, na kama utakuwa una kalamu na karatasi basi utapata faida kubwa sana. Ndugu zangu, katika maumivu makali ambayo kina mama wamekuwa wakiyapata kina mama wanapokuwa katika siku zao za ada, maana tunasema siku zao za hedhi, na wapo ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku wanapopata hedhi wanakwenda siku 3, na wapo ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku wanapopata hedhi wanakwenda siku 7, na wako ambao wanakwenda siku 14, na wako ambao wanakwenda mwezi mzima. Lakini kawaida tunaelewa kwamba hedhi kwa mwanamke anatakiwa aende siku 3 mpaka 4, zikizidi sana ni siku 7. Lakini hizo siku 7 maana yake ni ugonjwa mkubwa sana na usumbufu wanaopata mwanamama huyo au kina mama hao, na maumivu makali wanayoyapata ni maumivu ya kutisha. Napelekea kiasi cha kwamba mwanamama anapokuwa katika tumbo la hedhi, maumivu yake aidha atumie dawa katika kupunguza hayo maumivu yanayomtesa. Lakini tatizo hili si kwa kina mama tu, watu wazima. Tatizo hili linakuja mpaka kwa mabinti na wadada wadogo ambao wameshafika umri wa hedhi, au wale wanaopelekea hedhi zao kuzipata kwa haraka. Wale wanapelekea hedhi zao kuzipata kwa haraka, maumivu yao yanapelekea mpaka wengine wanashindwa kwenda vyuoni, katika vyuo vikuu wanavyosoma mbalimbali, katika sekondari mbalimbali wanazosoma, katika madrasa mbalimbali wanazosoma, katika kozi mbalimbali wanazozisoma. Inapelekea maumivu makali sana, ambayo maumivu hayo yanapelekea mpaka watoto wengine wanaweza wakazimia, akazimia. Wewe katika nyumba yako baadhi ya vitu vinatakiwa visikosekane kama umekuwa ukipata maumivu haya na umekuwa ukipata mateso haya, aidha kwa mtoto wako. Hedhi ni maumivu makali ambayo yanaweza yakasababishwa na matatizo yako ya mirija ya mwanamama inayopelekea kupata hedhi, au kuna mwingine matatizo ya kihedhi yanaweza yakasababishwa na mashaitani, akiwemo jini mahaba, akiwemo na jini subiani. Hawa wanaweza wakasababisha wewe kupata maumivu makali, maumivu ambayo yanaweza yakahatarisha hata usalama wako kwa kumwaga damu nyingi au kupata maumivu makali. Wako watu washakufa kwa sababu ya tumbo la hedhi, wako watu washazimia kwa sababu la tumbo la hedhi, wako watu wameshalazwa kwa sababu ya tumbo la hedhi. Lakini wengine yanapelekea mpaka fahamu kupotea kabisa. Maumivu haya yanasababisha fahamu kupotea. Lakini wengine yanapelekea mpaka kazi zao kabisa kwa sababu ya maumivu hayo. Lakini wengine yanapelekea mpaka masomo wanashindwa kuelewa siku wanapokuwa katika hedhi. Yaani maana yake mtu anakaa nyumbani. Hedhi ni katika moja ya ada ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwa kina mama, si adhabu.
ila ni utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameuweka, na hata mwanamke asiyepata hedhi kupata mimba kwake inakuwa ni ngumu. Lakini kuna wale wanawake ambao inapelekea mpaka utaratibu wa mfumo mzima wa hedhi yake kubadilika badilika, na inabadilika kwa sababu ya dawa anazotumia zinampelekea kubadilisha mfumo wake wa hedhi. Yaani maana yake ajui siku zake za hatari ni zipi, ajui siku zake ambazo ni salama ni zipi, kwamba katika zile siku za kushika mimba na katika zile siku za kuto kushika mimba. Sasa tunataka tukusaidie kukupa baadhi ya dawa ambazo zitakusaidia. Kwanza kuna dawa inaitwa Uwatu. Kuna dawa inaitwa Uwatu. Uwatu ni dawa maalumu ya Kiarabu. Unaweza ukatumia dawa hii ya Uwatu, na katika kutumia dawa hii ya Uwatu ukachukua kijiko kimoja kikubwa cha chakula, alafu unachota unga ya uwatu, alafu unapika uji, unatafuta uji wako unapika, kama ni chai yako unapika, kisha unachukua kijiko kimoja cha uwatu unakoroga katika ile uji, kisha ukishakoroga utakunywa asubuhi na jioni. Na hii dawa ya uwatu utakunywa kwa muda wa siku 21 kwa mwanamke mwenye maumivu makali wakati wa hedhi. Lakini dawa hii ya uwatu utakapoitumia ina faida kubwa sana katika mwili wako wewe. Lakini pia unaweza ukachukua pilipili manga, ukachukua tangawizi na ukachanganya pamoja na mdalasini. Chukua robo kimoja baada ya kimoja. Unachukua robo pilipili manga, unachukua mdalasini robo, unachukua pamoja na mchanganyiko wa vitu hivi ambavyo nimekueleza. Changanya pamoja. Chukua robo robo kisha changanya pamoja. Ukishachanganya, chukua vijiko 4 kisha changanya katika asali lita 1.5. Chukua vijiko 4 kisha changanya katika asali lita 1.5. Na huo unga uliobaki tumia katika maziwa ya moto au chai au uji kila siku asubuhi pamoja na jioni. Unachukua pilipili manga, unachukua mdalasini, hamdalasini, unachukua na tangawizi robo robo. Kisha chukua robo robo, changanya pamoja. Kisha chukua asali lita 1.5 au lita 1 au nusu lita. Changanya na unga ule wa hamdalasini pamoja na tangawizi pamoja na pilipili manga, koroga. Bakisha unga mwingine. Utatumia asali ile kulamba asubuhi na jioni, na unga mwingine utatumia kwa ajili ya kunywa kama kawaida, aidha katika chai ama katika uji. Lakini pia unaweza ukachukua mane mane, ukienda katika maduka ya asili Bakar Hadi, ukienda katika maduka ya asili watu nilihitaja mwanzo, na habat sauda, na unaweza ukachukua habat sufa, ukachukua na kamun abiadhi, ukachukua na shubiri. Shubiri ni chungu. Chukua kila moja robo robo, unapima robo au nusu robo. Kuna robo au robo au isifike robo, chukua nusu ya robo yake isifike. Isipokuwa shubiri. Shubiri usichukue robo, shubiri ni kidogo tu. Chukua kijiko kimoja kikubwa, baada ya kuchanganya pamoja, weka katika asali tena lita 1 au nusu lita, changanya hizi dawa zote pamoja, na dawa ya unga itakayobaki utakunywa kama dawa ya juu niliyokueleza asubuhi, mchana na jioni. Lakini hizi dawa unatakiwa utumie mfululizo kwa muda wa siku 15 mpaka siku 30 kwa wewe ambaye maradhi ya kupata hedhi na kutoka damu nyingi kwa haraka zaidi, kuto kupata maumivu makali, unatumia hizi dawa za Kiarabu. Ukienda katika duka lolote la Kiarabu utapata faida kwa hizi dawa, maumivu makali wakati wa hedhi. Lakini unaweza ukachukua tangawizi mbichi iponde, kisha chemsha katika maji ya lita 1, kisha changanya sukari kidogo, alafu unaweza ukatumia ukanywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 8 na kuendelea. Hizi dawa kwa wewe ambaye una mtoto au wewe mwenyewe mwenye maradhi hayo, maumivu makali wakati wa hedhi au kutoka damu nyingi wakati wa hedhi, unapata maumivu makali na unatoka damu nyingi wakati wa hedhi, utatumia hizo dawa ambazo nilizokuelekeza.
Kwa kawaida hedhi ya mwanadamu kama nilivyozungumza inaenda kuanzia siku 3 mpaka 4 na siku 7, maana yake ni mtu mwenye matatizo. Na katika siku zote hizi damu zinatoka kwa wingi sana za mwanamke, damu zinatoka kwa wingi sana na hatimaye zinaanza kupungua taratibu kadiri siku zinavyozidi kwenda. Lakini huko mtu mwingine anapoingia katika mfumo wa hedhi anatoka damu mwanzo mwisho, zinakuwa ni nyingi na hazikati, zinatoka kama bomba, zinakuwa ni nyingi na hazikati. Huyu anahitaji tiba kubwa, na tiba yake inahitajika pia apatiwe kisomo cha majini waliokaa katika tumbo lake. Ndani ya tumbo lake kuna baadhi ya mambo ambayo hayako sawa, ikiwemo subiani pamoja na jini mahaba. Sasa subiani pamoja na jini mahaba wamekuwa ni baadhi ya viumbe wa kijinia ambao wakisababisha kutoka kwa damu kwa wakati mwingi sana, na hii inapelekea kwamba mtu anaweza akatoka damu hata miezi 3, miezi 2, kwa sababu haya majini hayapendi mtu yoyote wa kike afanye tendo la jimai na mwanaume. Lakini wewe ambaye umekuwa ukitoka damu ya hedhi kuliko kawaida, unaweza pia ukachukua dawa inayoitwa giligilani. Giligilani utaichukua hii dawa, ni mbegu zake. Utachukua mbegu zake za giligilani, weka katika nusu lita, alafu chemsha nusu. Chemsha nusu yake, kisha baada ya kuchemsha nusu yake utaendelea kunywa kwa muda wa siku 7 mpaka 15 dawa hii ya giligilani. Kikosa we nipigie simu niulize habari za giligilani, niulize katika habari ya dawa zote ambazo nimezizungumza toka mwanzo katika maradhi ya maumivu makali wakati wa hedhi. Nikataja uwatu, maumivu makali wakati wa hedhi, nikataja pilipili manga, nikataja hamdalasini, nikataja tangawizi, na maumivu makali wakati wa hedhi nikataja manemane, nikataja bakar hadi, nikataja uwatu, nikataja habat sauda, nikataja habat sufa, nikataja kamun abyadh, nikataja pamoja na shubiri, lakini pia nikataja na tangawizi mbichi. Sasa kuna kutoka damu kwa wingi sana, ambapo nimesema kwamba jini subiani pamoja na jini mahaba wamekuwa wakisababisha tatizo hilo kwa kina mama wengi sana, na kina mama wengi wamekosa utulivu mzuri katika ndoa zao kwa sababu ya matatizo ya hedhi. Sasa hii giligilani ukishachukua nusu yake, nusu lita maji unachemsha, chemsha maji nusu lita, na uhakikishe kwamba maji hayo yanachemka mpaka yanapungua kidogo, alafu baada ya kupungua kisha utachukua maji hayo utaanza kunywa kabla hayajapoa. Utakunywa maji yakiwa ya moto moto. Hii ni dawa maalumu wewe ambaye kwamba damu yako inatoka kwa wingi sana kwa kina mama. Lakini komamanga inatambulika. Unaweza ukatengeneza glasi moja ya juisi ya komamanga, au nenda sehemu yoyote katika sehemu mbalimbali Kariakoo, wako watu wanatengeneza juisi za komamanga. Ukienda Ilala kama kuna watu wanatengeneza juisi za komamanga katika kefu hizi za Wapemba na watu wa Tanga, utakuwa unakunywa juisi ya komamanga. Hakikisha kwamba unakunywa juisi ya komamanga. Unaweza ukakunywa asubuhi, mchana na jioni. Juisi ya komamanga inasaidia katika kukomesha damu ya hedhi kutoka kwa wingi. Lakini mkunde kunde, hata mimi ninao, magome yake ninayo. Unaweza ukachukua mizizi ya mkunde kunde, mizizi yake. Chukua mzizi wa mkunde kunde, chemsha katika maji ya lita 1.5 au lita 1. Kisha baada ya kuchemsha maji hayo unaweza ukayachuja na ukatumia kunywa asubuhi na jioni. Kunde kunde ni moja kati ya mzizi ambao nimeshawahi kuzungumzia na nikataja mzizi huu unatibu matatizo ya maumivu makali wakati wa hedhi, unatibu matatizo ya kutoka damu nyingi wakati wa hedhi. Mzizi huu wa mkunde kunde umekuwa pia ukisaidia. Manemane, bakari hadi, shubiri, habat sauda, habat sufa, kamun, abiadhu. Dawa zote hizi ziwe za unga. Nenda katafute dawa hizi ziwe za unga, kisha chukua robo au nusu ya robo, yani robo isifike robo, kisha chemsha. Ukishachemsha mchanganyiko wake utachemsha na kunywa asubuhi, mchana na jioni. Maana yake kunywa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Utaanza kuona tatizo hilo la maumivu makali wakati wa hedhi au kutoka damu nyingi, kwamba tatizo hilo linaweza kuisha. Lakini kukawia katika kuingia katika hedhi, haya matatizo ni matatu: kutoka damu nyingi wakati wa hedhi, kuingia katika hedhi na ukapata maumivu makali, na kukawia kuingia katika hedhi. Ni kawaida ya baadhi ya wanawake ambao waliotoka katika ujauzito kukawia kuingia katika hedhi na kupoteza ule mfumo wa hedhi zao. Wanapoteza ule mfumo wa hedhi zao na kupoteza zile tarehe za hedhi zao. Wengine wanakaa muda na muda kwamba hedhi ile haipati baada ya kujifungua, au ni hedhi yake hii ina namna yake. Sasa kwa kukusaidia, nenda kachukue papai, tena bora zaidi ikiwa utapata papai bichi, alafu lile papai unaweza ukalimenya na kulikatakata vipande kama kachumbari, kisha unaweza ukatumia papai hiyo kula asubuhi na jioni. Unakula asubuhi na jioni papai. Lakini pia unaweza ukatafuta ufuta, chukua nusu kijiko cha ufuta au robo kijiko cha ufuta uliosagwa, tia katika glasi ya maji ya moto. Chukua ufuta, tia katika glasi ya maji ya moto, utakunywa asubuhi na jioni. Hii itakusaidia. Papai likatekate, ukishalikatakata papai, kisha ukishalikatakata papai utakula asubuhi na jioni. Au unaweza ukachukua ufuta uliosagwa, basi unaweza ukatia glasi ya ufuta ukanywa asubuhi na jioni. Ndugu zangu, mashaitani ni katika viumbe ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Wako baadhi yao wanafanya ubaya kwa wanadamu, na wako baadhi yao hawaingiliani na wanadamu na wala hawataki tabu na wanadamu. Haya matatizo yote, wewe ni mwanaume, lakini ukikaa ukiongea na mwanamama yoyote katika maradhi ambayo yamekuwa yakitesa kina mama wengi ni maradhi ya hedhi, maumivu makali wakati wa hedhi, maumivu makali wakati wa hedhi, kutoka damu nyingi wakati wa hedhi, kukawia kupata hedhi, na kuna wengine hawapati kabisa katika maisha yao. Yaani katika maisha yake yupo mtu kashawahi kuja kwamba yeye hajawahi kupata hedhi kabisa na wala hajui dalili ya hedhi ikoje, anaona kwa wengine tu wapo wa namna hiyo. Lakini huyu mwenye maumivu makali, ambayo maumivu hayo yupo mmojawapo, yeye hedhi inapotaka kuja kwanza anaanza kuota ndoto mbaya, anaota ndoto za kuingiliwa. Akishaota ndoto za kuingiliwa, basi baada ya hapo akiamka asubuhi hedhi inakuja. Au mwingine anaota ndoto za kulishwa vitu usiku, akishaota analishwa vitu usiku, basi akiamka asubuhi hedhi inaanza. Au mwingine akifanya kazi ngumu za kawaida za kibinadamu, akiamka usiku au asubuhi anajikuta ile hedhi imeanza. Sasa hawa wenye kuota, hawa wenye kuoteshwa, aidha kuota unakula, aidha kuota unafanya tendo la jimai, aidha kuota umebeba mtoto tumboni, aidha kuota unanyonyesha, aidha kuota kwamba wewe unaongea tu na mwanaume, asubuhi ukaamka ukajikuta kwamba tayari lile tendo la hedhi limeanza kutoka, wewe maana yake una hedhi ya kichawi ya kijinia. Na hii hedhi ya kichawi ya kijinia, hata utakapokuja kupata mimba, maana yake haya mashaitani haya na majini ni vyepesi mno kinasubiani kuua watoto wako. Na haswa mtu mimba inapotunga mwezi wa kwanza, wa pili na watatu, inakuwa ni yenye kuharibika. Yuko mtu mmoja nilimsaidia ambaye ni mama, alitokea katika maeneo ya mji mmoja huko Kibaha, alikuwa na matatizo yeye, mimba zinaharibika mara kwa mara. Nikamwambia utachukua mafuta ya fimbo ya Musa, utachukua na kombe maalumu ambalo nitakalokuandikia, kisha utakunywa asubuhi na jioni. Na ukishakunywa asubuhi na jioni, na baada ya kupata mimba, hakikisha kwamba mafuta haya ya fimbo ya Musa unaendelea kuyatumia, lakini hakikisha na lile kombe ambalo limeandikwa maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye kutumia. Ndugu zangu, katika maisha hakuna kitu kizuri kama wewe baba, kama wewe kaka, kama wewe mjomba, kama wewe babu, kwamba umekaa katika ndoa ukamkuta mke wako hana maradhi ya kusononeka Moja kati ya maradhi ya kusononeka ni maradhi ya periodi, ama ni maradhi ya kukosa periodi, ama ni maradhi ya periodi kuendelea. Utakunywa vidonge vya hospitali mpaka lini? Utampa mkeo anywe vidonge vya hospitalini mpaka lini? Utampa mtoto wako anywe vidonge vya hospitalini mpaka lini? Kwa matatizo haya ambayo anayoyapata, wakati dawa zipo tumezitaja na zinasaidia na zimewasaidia watu ulimwenguni sehemu mbalimbali, wamekuwa wakitoa ushuhuda sehemu mbalimbali, wamekuwa wakieleza na mafanikio ya dawa hizo. Lakini pia wako ambao walioharibu mfumo wa periodi zao kwa kutumia zile dawa za kizungu. Kama mtu mmoja labda alitumia sindano, kama mtu mmoja labda alitumia vidonge, kama mtu mmoja labda alitumia vijiti, nayo ikaharibu ule mfumo na ikasababisha kwamba aidha damu yake ikawa inatoka nyingi, aidha damu ikija ikitoka inatoka kwa maumivu makali, aidha ikamletea vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu. Lakini yote haya ili uwe ni mwenye kutafakari na kuangalia afya yako, ni lazima uyatafakari na kuyazingatia yale ambayo Sharif Majini International ameyaandika na kuyaeleza na kukupa faida popote pale ulipo ulimwenguni. Kama utayaona yana msingi mkubwa, wewe ni mwanamama au ni baba au ni kaka, mtoto wako anateseka au mkeo anateseka, basi utazitafuta hizi dawa ili kuweza kumsaidia huyo kiumbe aweze kuishi maisha ya furaha kama wengine wanavyoishi maisha ya furaha. Ndugu yangu mpendwa, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International. Endelea kupata faida kwa msingi kabisa wa mada mbalimbali ambazo sasa tumekuwa tukizipa mwendelezo mkubwa katika Sharif Majini TV Online. Lakini endelea pia kuuliza maswali, ukakomenti na kuuliza maswali ya msingi yenye faida ili tuweze kukupa faida. Ingia WhatsApp popote pale ulipo, nipigie kwa WhatsApp, nitumie message kwa WhatsApp kwa kuniuliza swali, nitumie message kwa ndoto ambazo umekuwa ukiota kwa WhatsApp popote ulipo nje ya nchi, Kenya, Uganda, Rwanda, nimepata simu zenu pamoja na Marekani, pamoja na Uingereza, London, pamoja na Congo Kinshasa, pamoja na Zambia, pamoja na Lubumbashi, pamoja na Malawi, Zimbabwe, South Africa, pamoja na nchi ya Msumbiji, Mozambiki. Pote huko tumeweza kupata, na visiwa vya Komoro, simu zenu tumeweza kuzipata kwa faida kubwa na tumeweza kuwajibu. Lakini mfumo kwa mtu ambaye ameuliza sasa, Sharif Majini, nikitaka hizo dawa nitazipataje? Hizi dawa tutakutumia kwa kutumia mfumo wa shirika la DHL. Kama katika nchi unayokaa wewe, popote pale ulipo duniani kuna DHL, basi tutakutumia dawa zako na utaletewa mpaka mlangoni mwako, na tutakupa maelekezo baada ya kupata dawa hizo ukaweza kutumia popote pale duniani, ili mradi tu shirika la DHL liwe linafika katika nchi yako. Endelea kunipigia ili uweze kupata faida kwa vipindi mbalimbali vinavyokuja. Ni vipindi moto vyenye mafundisho makubwa. Alamsiki na Mungu akubariki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.